Kuangamiza pembe zilizo inuliwa. Kuangamiza pembe zilizo inuliwa. Kuangamiza pembe zilizo. Tusome wote. Tena.
Kuangamiza pembe zilizoinuliwa.
Tena.
Kuangamiza pembe zilizoinuliwa.
Amen. Ziangamie kweli kweli kwa jina la Yesu. Amen. Tunapoongelea pembe, kuna pembe za wanyama ni aina ya kwanza, pembe za wanyama. Amen. Lakini kuna pembe ambazo ni za miti ya miungu na kuna pembe za chuma, na zenyewe zimo zimeandikwa, akatengeneza pembe za chuma kwa ajili ya kuangamiza taifa. Lakini kuna pembe za wadudu. Amen. Kimwangalia konokono huwa na pembe. Amen. Kiangalia mende ana. Kwa hiyo kuna aina za pembe, na hizo zote katika ulimwengu wa roho zinafanya kazi. Ushindi.
Bwana Yesu.
Yaani ungekuwa unafunuliwa kinachofanyika katika ulimwengu wa roho kwa upande wa giza, unaweza ukashangaa. Hata wadudu unaoishi nao tu unaona ni mjusi, lakini wao kwao ni antena. Wanaandika habari zako, wanatoa taarifa. Ushindi.
Bwana Yesu.
Kwa hiyo huwa kuna pembe zinainuliwa kwa ajili ya kuangamiza watu. Zinaangamiza watu, zinaharibu maisha ya watu, zinatawanya watu. Sema nashinda. Kwa hiyo kama zinatawanya, zinaweza katawanya kitu chochote. Unahangaika, kumbe kuna pembe imewekwa. Na wanapoitengeneza kuna aina ya wanavyotengeneza, wanaitengeneza hiyo pembe, wanaiamuru. Kuna pembe ambayo inatembea tu hewani. Ghafla ndo mtu anashangaa, nimegongwa nini kifuani? Kuanzia pale moyo unapanuka, alafu anasema tulikuwa naye. Na wachelewi wanasema Bwana ndiye aliyetoa, alafu Bwana amefanyaje? Amemuhitaji na jina lake. Lakini Mungu anasema hapana, mimi nimemtoa, bado nilikuwa namuhitaji aendelee kuwepo duniani, ila huyu iko hivi. Mtu ukiokoka unakuwa umefichwa ndani mwa Yesu, lakini kuna sheria ya kufichwa ndani mwa Yesu, kwa sababu yeye anaitwa mtakatifu. Anaitwa. Sasa hii dunia yote ukaa chini ya muovu, tumekaa katika uovu tu, ila anasema watakatifu walioko duniani ndio Bwana anaopendezwa. Sema na shida. Ushindi.
Bwana Yesu
Kwa hiyo ukitoka kwenda nje ni uovu tu, ukirudi ndani ni uovu tu, ukiongea na mtu ni uovu tu, ukitazama ni uovu tu. Amen. Na kuna jambo ambalo wewe unaweza ukazania ni kawaida tu, lakini kwa Mungu ni kosa, kwa sababu kwa Mungu hanaga kosa kubwa wala dogo. Kosa lote linakupeleka mautini. Sema na shinda.
anashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu
Ndio maana kila dakika imani yetu ni kujisafisha. Japo kuna wengine sasa hivi wanasema unajitakasa kila siku, unajitakasa kila siku, si ndio maisha yangu? Ila wengine wanakata, wanasema ukishajitakasa mara moja, we dunda tu, dunda tu, Yesu atakuja na kuchukua, kwa sababu ushafanyaje? Ila Yesu mwenyewe anasema hakuna mtakatifu hapa.
duniani.
Ila utakatifu wetu unakamilishwa ndani mwa Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu
Kwa hiyo kosa kidogo linakuondolea sifa ya kulindwa na Bwana. Na kama umeshakaa na Yesu vizuri sana, kwa sababu anakupenda. Yaani Mungu anapenda watu wote, hata wachawi. Anafanyaje? Anachukia uchawi, ila mtu anafanyaje? Kwa hiyo Yesu anakupenda hata kwa chenga chenga zako, ila anachukia nini? Sema chenga chenga. Kwa hiyo sasa huwa anaachilia ndani mwako, roho inakuonyesha kwamba hili ni kosa. Wewe mwenyewe kama ujihukumu kwamba hili ni kosa, kwa nini usipale usifuatishe toba? Hapo ndo utaona shetani ambavyo huwa anakamata nafsi ya mtu, anakuambia ah, potezea tu. Maana mwingine anasema kesho ni Jumapili ndo nitaenda. Unajua kama kesho utafika?
Kwa hiyo maisha yetu ni kujifanyaje?
Kujitakasa.
Anasema mwenye kudhulumu aende kufanyaje? Mwenye kuiba aendelee kufanyaje?
Endelee kuiba.
Na mwenye kujitakasa aendelee, ila yeye anakuja na ujira wake wapi? Mkononi. Kwa hiyo kama tuambia tuendelee kujitakasa alafu unashindwa kujitakasa, unategemea nini? Sema nashinda. Kwa hiyo kuna pembe huwa zinainuliwa kwa ajili ya kuangamiza maisha ya watu. Katika dunia tunakoishi sisi tuko upande wa Mungu, tunawaza ya mambo ya Mungu, ila walioko upande wa shetani wanawaza mambo ya shetani, ambayo kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu, kuangamiza na kuua. Amen. Hiyo ndo nia ya shetani. Ila nia ya Kristo ni kwamba kila mmoja afanyeje? Aokolewe. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo leo tutaangalia kwa habari ya pembe ambazo zinainuliwa juu ya maisha ya watu. Kitabu cha Zaburi sura ya 75 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi sura ya 75 mstari wa 4 na wa 5. Kama umefika unaweza ukasoma.
Zaburi 75 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, naliwaambia waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Amen.
Rudia tena.
Zaburi 75 mstari wa 4 hadi wa 5, neno linasema, naliwaambia waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi.
Amen. Ushindi. Naliwaambia waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Ushindi. Hujasikia anakuambia huyu anajivuna Bwana, huyu anajivuna Bwana. Yaani sasa Mungu anasema wanaojivuna wafanyeje? Wasijivune, na wasio haki wasiinue pembe. Kwa hiyo unaanza kuona wasio haki waovu huwa wanainua nini? Pembe. Kwa ajili ya nini? Ina kazi. Wanainua pembe kwa ajili ya mtu. Ndio maana anajivuna, anasema kwa pembe hii hakija tu hawezi kuvuka juu ya pembe hii. Sasa Mungu anamwambia usijivune kwa sababu ya pembe ulionayo ndani. Halafu anasema msije mkanena kwa kiburi kwa sababu umeshika pembe yako, anasema nimemaliza, nimemaliza. Anaishika kama maiki, nimemaliza, alafu anaiachia. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sema nashinda. Ehe, ule mstari wa 10, hiyo 75. Nenda kwenye mstari wa 10.
Mstari wa 10, pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za mwenye haki zitainuka.
Zitainuka. Anasema pembe zote za wasio haki zitakatwa na pembe za mwenye haki zitafanyaje? Zitainuliwa. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kila sehemu kuna pembe yake. Amen. Kwa Mungu tuna pembe ambayo utaiona tu kwenye maandiko. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ila anasema za waovu zinakatwa. Sema katwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo inawezekana ukawa unahangaika, lakini kuna pembe ilishakamatwa. Ndio inakuhangaisha tu. Ndio inakuhangaisha tu. Ukifanya hivi tu na yenyewe inatembea tu kwenye ardhi, nyingine inatembea angani. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wa 5. Nikimbie kimbie kidogo angalau tufike eneo fulani. Yoshua 6:5.
Yoshua sura ya 6 mstari wa 5 nasema, kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele Sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendelea mbele
Ndio. Amen.
kukabili. Amen.
Ushindi. Kinachowapa ishara ni pembe. Sasa anatofautisha, anasema pembe za nini? Sasa huwa kuna na pembe za mbuzi. Na kwenye Biblia ukiingia katika mambo ya Walawi utaona walivyokuwa wanatumia pembe, kila aina ya pembe ya mnyama ilivyokuwa na maana yake. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu anaanza tarehe.
Yaani ameishika hivi pembe, anapoipuliza inatoa taarifa ya kwamba sasa songa mbele kukabili ule ukuta. Na ule ukuta utafanyaje? Utadondoka. Msiuvunje, ila wenyewe utafanyaje? Manake nguvu ilikuwa kwenye
Pembe.
Ndio maana hata wakati Mungu anatia mafuta, unaona alikuwa anatia mafuta kutoka, anatumia vichupa vichupa vichupa, lakini alipofika kwa Daudi alibadilisha akasema pembe. Ina maana yake, kwa sababu nguvu iko kwenye pembe. Kwa hiyo unaweza ukamuona mtu, kwa wale ambao walishaendaga kwa waganga hivyo lazima wavikute, utakakuta kameninginia kanafanya hivi kapembe, unadhania kana maana, kana nguvu. Ndio maana wakati mwingine kuna watu wengine wanasema eti wanacheza mambo ya kacha, wengine wanavaa hivi hizi tamaduni, unakuta anakaa pembe amekavaa hivi kananing'inia kifuani. Wewe unadhania anacheza ni utamaduni, ni nguvu imo pale. Halafu anachukua nyoka anapitisha hivi eti nyoka ana habari naye. Jaribu na wewe uone. Kwa hiyo anachukua pembe ya mbuzi, anaikata, anaweka uganga wake na uchawi wake ambao tunazunguka kuharibu nani madhabahu ambayo unaweka, ndo unavikuta vile. Unakuta kwenye kiwanja katikati alichimba akakiweka. Wewe unasema ni kapembe tu, lakini kameharibu maisha ya watu. Wengine hata kwenye biashara yao anaenda anakaweka tu mlangoni, anakasinika hapo chini, anakazika. Unasema ni kakondoo au ni kambuzi? Kapembe gani? Wewe unawaza mjini, kapembe kamechimbiwa chini. Amefunga maisha ya mtu. Inawezekana unapiga hatua unarudi, unapiga hatua unarudi, lakini walishakuchimbia kapembe. Sema teketea leo. Sema kila pembe iliyozikwa kwa ajili ya maisha yangu sasa hivi, hewe pembe, teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Na namna wanavyotengeneza waganga, kila mmoja anatengeneza kutokana na agano ambalo anataka kuweka. Kwa hiyo akichukua kale kapembe, anaweza akachinja kuku au akamwaga damu ya mnyama au ya binadamu. Kutokana na ile damu ndo nguvu ya agano. Sema na shida. Ila ukienda Tabora wao wanatumia asali. Sema na shida. Ushindi.
Bwana Yesu anaanza tarehe.
Uchawi ni ule ule, lakini ni agano lipi anaweka. Na ndio maana wengine wakienda kwa waganga, anampa dawa, anamwambia lamba hii ni asali nimechanganya na dawa. Wewe umejilamba wenyewe. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaanza. Bwana Yesu Bwana Yesu anaanza tarehe.
Na sasa hivi uchawi wanautengeneza usiku. Ukiwa umelala anakuja anakuambia wewe hatukuwezi, ila sasa kwenye ndoto tunaukamata. Na ndio maana wanasemaga epuka sana kula. Ukila usilale kuna shida. Kasema ni ndoto ya namna gani?
Wanatengeneza hivyo, kumbe ndio umerogwa sasa, kwa sababu unajua kwa waganga huendi, kwa mchawi huendi. Sasa wanakufuata pale umelala, alafu nakuwekea kapembe, unashangaa baada ya maisha. Hebu waza mtu ambaye unajua kweli kwenye focus yake alikuwa kwa kweli amenyoka, lakini ghafla unashangaa amebadilika, mpaka unajiuliza shida ni nini? Ukifikiria kibinadamu utaona tu ni mwenyewe tu ameamua, lakini ukiingia rohoni utakuta kuna mtu ameshaangamiza maisha yake. Sema kila pembe iliyoinuliwa juu ya mlima, juu ya bonde, juu ya maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea katika jina la Yesu. Kuna kipindi kulikuwa kuna biashara ya pembe hizo za wanyama. Hamkuwaona watu walikuwa wanayakusanya, lakini wanahitaji ile pembe ambayo imechongoka. Ina maana yake hata ukiingia kwenye Biblia, sio kila aina ya pembe walikuwa wanaichukua. Ila wewe unawaza kwamba wanaenda kufanya kitu kingine. Na uchawi umo na biashara imo. Sema nashinda. Walipotoka hapo wakahamia kwenye kwato, zikaanza kununuliwa hapa hapa mjini. Kwa hiyo wewe unaona kwamba wanafanya biashara, kumbe kuna watu ambao wanaenda kuwauzia kwa ajili ya kumaliza maisha yao. Pembe. Ila wengine kwenye familia hasa za wafugaji wanazo pembe za kawaida tu, unaziona ameisinika kwenye mlango pa kutokea. Unasema kwa sababu huwa tunafuga, alipochinja hiyo aliamua aliweke pale, lina maana. Lipo tu. Ndio wote tumeshaweka kwenye pembe. Hebu waza mtu akichukua pembe tu, anaandika jina lako, anaandika jina, anaandika herufi tu. Huyu anaitwa A, huyu anaitwa B, huyu anaitwa, halafu wote anawapakia kwenye, halafu nakaona kamening'iniza pale ni kapembe. Unasema hivi huwa ka nini? Kumbe na wewe umo. Ilo unajiuliza huwa ka nini? Kwa sababu mbinguni jina lako ndo litakuwa liko kwenye kiti chako, lakini itakuwa ni herufi tu. Kama linaanza na A utakuta A. Mwambie Mungu nisaidie nifike mbinguni ili uje uyaone hayo na ukumbushe.
Amina.
Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu
Wanachukua majina ya watu wanaandika, wanaweka kwenye kapembe, wanaweka na uchawi na uganga, wanasema wanafukia, wanakapeleka makaburini, wanafukia. Wewe unaanza ndoto, unakimbizana na maiti, mara niko makaburini, nini na nini na nini. Pembe shangamiza maisha yako. Sema leo teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea. Na iko hivi, ukifundisha haya mambo, watu wanakuambia anafundisha mambo ya nini haya? Fundisha mambo ya mbinguni. Hivyo ndio vinakuzuia usiende. Na Na hata hivyo mtu ambaye ana doubt anasema anafundisha nini? Yaani hata yeye mwenyewe unaweza ukakuta amepigwa na pembe. Mara nyingi zile pembe ambazo wanazika chini, baada ya muda huwa zinabadilika zinakuwa nyoka. Waliotokea vijijini ni mashahidi. Huwa kuna eneo ambalo nakwambia kwamba hapa usiweze ukapita, huwa kuna joka mkubwa. Ndio hizo pembe. Hasa Kagera na Rukwa na Kigoma wanatumia sana hiyo. Na Katavi. Wanavyo hivyo. Na Sumbawanga. Sema nashinda. Ushindi. Usije ukaogopa kwenda huko ukasema sasa huko kuna pembe. Inawezekana na hapa Mwanza zipo. Ushindi. Wewe uliwahi kuwaza kwa nini mtu akianzisha kitu akiishi? Yaani umeanza nyumba, umetengeneza msingi, ndo biashara imeisha hapo. Baada ya muda unakuta pembe. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu anaweza jalia.
Mimi mwenyewe ni shahidi. Sema nashinda.
Nashinda.
Niliponunua huku, unajua sasa hivi pameshakuwa mjini. Pameshakuwa, nikaja nikatengeneza msingi mkubwa kabisa. Kumbe umewakoroga. Sema umewakoroga.
Umewakoroga.
Wakaleta pembe yao. Nilibakia kuwa nakuja na uangaliaga hivi. Lakini kawaza, hii si ushenzi? Kama nitengeneze chumba na sebule. Kasema ngoja niachane nao. Nikaezeka. Ilinyesha mvua, ilinyesha hapa tu penyewe, ndio ikaibeba. Sema nashinda. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Nikasema sirudi nyuma. Mwambie sirudi nyuma.
Sirudi nyuma.
Wewe ndo wa kwanza tu ambaye wewe unarudi nyuma. Kwa sababu wamekusema. Nasema mimi wamenisema si basi naacha. Nakwambia hivi. Sema nashinda.
Nashinda.
Iko hivi, hakuna sehemu ambapo utaingia utasemwa. Kwanza mafanikio yote yana maneno. Usipofanikiwa kuna Ukifanikiwa kuna Hebu waza.
maneno. maneno.
Sema nashinda.
Nashinda.
Mungu mwenyewe amesemwa na amekataliwa. Na vitu vyote unavyoviona na dunia imejaa utukufu wa Mungu. Lakini wanadamu wamemkataa. Hata viumbe visivyoonekana vingine vimemkataa kama mashetani. Ila vyote ni kazi ya mikono. Alafu unataka eti wakinisema siendelei, uendelei. Mwambie shauri yako. Ila sisi tunasonga. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza jalia.
Nilichokifanya nikanunua miti. Huku miti ilikuwepo kweli. Sindika hapo, sindika hapo, sindika, weka bati. Tunakumbuka zile za kujengea ndani kwa ndani. Hakuna kurudi. Ila ule msingi nikamwita na ndugu yangu akaja kulipea upya. Kilichotokea nilikuwa naanza kuona nyoka. Ukitafuta kumpika haonekani. Mwisho wa siku niliubomoa. Umejengwa mara mbili lakini umefanyaje?
Umebomolewa.
Kwa hiyo unaweza ukaona mtu ameanzisha jambo alafu ghafla limestack. Unaanza kusema ajali. Sio ajali. Ingia rohoni uone kuna nini. Kuna kipindi kuna watu baadhi hapa niliwaita, nakumbuka tulikuwa kama wanne au watatu. Nikasema lazima hapa tuombe majengo yote yaliyonyanyuliwa huko Nyasaka ya jengo.
Yaezekwe, yapauliwe. Ndo tukaomba. Baada ya kuomba, baada ya muda yote yameshapauliwa ambayo yalikuwa yapo tu yanali. Ila wewe ulikuwa unaona ni kawaida. Yote. Maana yake kulikuwa kuna kifuniko kwenye mtaa. Sema na shida. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu
Ni mapembe yapo. Hujawahi kuona mtu anaogopa kwenye eneo lake yeye mwenyewe? Amesinikiwa pembe, sema naliangamiza leo. Sema kila pembe iliyoinuliwa kwenye mlima, kwenye ardhi, juu ya maisha yangu na hatima yangu, teketea kwa jina la Yesu.
Niangamiza leo. Kila pembe kwenye ardhi
Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Kitabu cha Hesabu sura 24 mstari wa 17 na 19. Tukimbizane na muda. Kuna sehemu ambapo nataka nifike, lakini nataka leo tuombe sana. Hesabu namba Msomaji hayupo.
Hesabu 14 mstari wa ngapi?
24. 17 hadi 19. 24, 24. Ushindi. Naona msomaji Biblia kwake haina. Hesabu 24 mstari wa 17 hadi 19 imenenwa. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itaipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa ghasia, na Edomu itakuwa miliki, Seiri pia itakuwa miliki, waliokuwa adui zake Israeli atakapotenda kwa ushujaa. Na mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki nchi. Sema nashinda. Sema angamii mtu hapa. Unaona sasa? Anasema atawaangamiza wote watakaobaki nchini. Unaweza ukabakia mjini kumbe ukaangamiza. Mwambie sio mimi.
Sio mimi.
Mimi simo. Unaona anasema namuona lakini nayemwangalia huyu si sasa. Yaani nikimtazama hivi si karibu. Lakini kuna nyota ndani mwake ambayo ndo fimbo, na kazi yake itakuja kuvunja zile pembe zote, kuvunja vunja pembe za Moabu. Wanaofanya kwa ghasia, wanafanyaga kwa ghasia, alafu anasema walio adui. Hapo ndo vita ya mtu huwa inaanzia. Watu wanaposema jamani, huyu amepata mtoto, mbinguni wanasema kuna mtu fulani tumemtuma. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna wachawi, wakati umelala au ukiwa unatembea tu unakutana naye akikuangalia hivi, si kila mmoja na macho kama ya kwako. Mwingine akikuangalia hivi tayari anasha, huyu yuko hivi, sawa. Na huko anakoelekea anaenda kupata pesa, anakupulizia pale pale. Wewe vipi? Utashangaa uliyeaidiana naye amebadilika ghafla, umekutana. Ndio maana kama umeahidiwa kitu kizuri kabla hujaondoka nyumbani, safisha njia yote. Sema adui asionekane mbele yangu. Wewe hujawahi kuwa unaenda unaongea na mtu lakini ukielekea kufika ofisini simu haipatikani tena na ofisini haipo. Unaanza kusema jamani, watu yani siwaelewi watu. Siku hizi watu ni waongo. Wewe ndio hujatengeneza mazingira. Hujasikia kama mtu akwambia tengeneza mazingira. Dunia inasema tengeneza, na sisi tunatengeneza rohoni, sema natengeneza katika jina la Yesu. Ushindi. Kwa hiyo ametazama, anasema katika kusanyiko hili kuna kitu, japo si sasa hivi na si karibu, ila kuna kitu. Na hii nyota ambayo inatokea katika kusanyiko hili, kazi yako ndo itakuja kuvunja pembe hizi zote za nini? Za Moabu, zinazofanya nini? Kwa ghasia.
Maana kazi ya kwanza ni kuvunja vunja nini? Pembe. Ndio maana unaweza ukashangaa watoto wako wanasumbuliwa sana. Wanawaambia wale ambao unaona ni watundu, hao ndio unaziri wa Mungu sana, hao ndio wana kitu kikubwa. Ambaye kusoma kwake kuna shida kweli, huyo ndo amebeba kitu kikubwa. Shida ni moja tu, naona ongeza, hauna akili. Maana yake dunia anasema na yeye tumesikia kwa macho yetu. Sema kwangu ana akili ya mbinguni. Katika jina la Yesu. Ushindi. Mwalimu akikwambia mtoto wako hana akili, usikubaliane naye. Mwambie hujamfundisha vizuri, akili anayo. Amen. Tunageuza dunia inasemaje na sisi tunaongea lugha ya mbinguni. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anazatalia.
Kwani waliofanikiwa ndo wale waliokuwa wanapata zote vema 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 vema, alafu anaandika very good. Kuna ambaye amefanikiwa lakini hata kwenye mtihani unakuta alichora mtu. Ila watoto msifanye hivyo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ujaona mtu anasema ngoja mimi nikubali yaishe. Swali nauliza na yeye anaenda nauliza mwalimu. Lakini baada ya muda utashangaa. Ni kwa nini shetani anakuwa anashindana naye kuvuruga hatima? Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Anasema kuna nyota iko humu lakini itakuja kuvunja nini? Pembe. Itazivunja vunja zote. Maana kuna pembe iliyoinuliwa ila ipo kwa ajili ya kuangamiza watu. Sasa imetokea nyota, kazi yake inakuja kufanyaje? Sasa wewe ambao unasema jamani, maisha yetu kwetu kwenye familia jamani, na wao wanakusubiria wewe ili uvunje vunje hiyo nini?
Pembe.
Ili maisha yawe. Maana kuna watu wanasema ningezaliwa na huyu. Sema nashinda. Hujawahi kusikia wanasemaga? Sema kila pembe iliyoinuliwa juu ya maisha yangu, vunjika, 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 vunjika. Sema naivunja vunja. Sema kwenye familia yetu hiyo pembe ya balaa na mikosi na magonjwa na mauti, vunjika, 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 vunjika. Sema naivunja katika jina la Yesu. Sema teketea, teketea, teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Ezekieli 34:21-22. Kitabu cha Ezekieli 34:21-22.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mmesukuma kwa ubavu na kwa mabega na kuwapiga wenye maradhi kwa pembe zenu, hata mkawatawanyia mbali.
Ndio.
Basi mimi nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena, nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama. Amen.
Amen. Ushindi. Na mimi ngoja nirudie kusoma. Kwa kuwa mmesukuma kwa ubavu na kwa mabega na kuwapiga wenye malazi kwa pembe zenu, hata mkawatawanyia mbali. Basi mimi nitaliokoa kundi langu, wala watakuwa mateka tena, nami nitahukumu kati ya wanyama na wanyama. Kwa nini wanahukumiwa wanyama? Kwa sababu na wao pembe zao zimefanyaje? Zimehusika. Sema nashinda. Anasema huyu mtu mmemsukuma kwa nguvu, tena kwa ubavu. Kwa nini mmemsukuma? Anasema mmemsukuma tena mmempiga kwa malazi. Sema malazi. Alafu anasema kwa pembe zenu.
Na huyu mwingine mmemtawanya kwa pembe. Kuna watu wengine magonjwa hayaishi, lakini kumbe ni pembe. Amezunguka hospitali zote, amepigwa malazi na pembe. Maana yake wamechukua kale ka pembe kambuzi au kakondoo, wamesema tumeweka magonjwa, huu mguu ni wa mtu fulani, tumeweka haya ni magonjwa. Kila dakika mguu huo unauma, mtu anatembea hivi, anatembea hivi. Sasa unakuta mtu kapemba haraka akikatikisa, sasa uwezi ukanyanyua mguu. Jamani, jamani, nisaidie, nisaidie, nyoshe miguu, ninyoshe. Kumbe jamaa anatikisa hivi, anasema ni mguu wa mtu, ila umebeba nini? Magonjwa. Amesema mwapiga kwa malazi kwa pembe zenu, na wengine mmewatawanya. Ndio wale ambao mtu akiumwa, wale wa kumsaidia wote wanatawanyika, kila mmoja anakimbilia sehemu, hana kumsaidia. Kwa nini? Wamepigwa malazi kwa pembe na wengine wamewatawanya ili akose nini? Msaada. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Hujawahi kuona mtu anampima ugonjwa wote hauonekani, ila yeye anasema nilivyo mimi ninavyojisikia basi tu. Anaomba na kifo. Hujasikia mtu anaomba na kifo? Japo kuomba kifo ni dhambi pia, kwa sababu ukiomba kifo kikaja unafikia kuzimu. Hujaomba kuzaliwa, unaombaje kifo? Aliyemwomba Mungu azaliwe hapa nyanyue mkono. Ulijikuta tu Mungu amependa uwe duniani. Sasa unaombaje kifo ufe? Sema nashinda. Ushindi. Unaona, anasema kinachosumbua watu wa Mungu, anasema wamepigwa malazi. Kwa nini? Kwa pembe. Nao ambao wametawanyika, wametawanywa kwa nini? Kwa ajili ya pembe. Sema nashinda. Ushindi. Waza kwenye biashara yako na kwenye kazi yako, wale ambao walikuwa ni wateja wapo, wanakuja vile vile, wametawanya kwa nini? Kwa pembe. Jamani, huyu alikuwa ananipendaga sana, lakini siku hizi alinikimbia. Ametawanywa kwa nini? Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Hata mwingine wakiona amepata mtu ambaye atabadilisha kwenye familia, anampiga kwa magonjwa. Jamaa anarudi nyuma, anasema haya magonjwa mimi siyawezi. Pembe. Sema sasa hivi, ewe pembe wa magonjwa juu ya maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Iko hivi, mbinguni hakunaga kuongea. Neno kuongea ni duniani. Mbinguni hakunaga. Mbinguni kuna anaumba nini? Anaumba kila ambacho utaongea mbinguni wanasema ameumba. Sasa kuna roho inabidi ifanikishe. Sema na shida. Kwa hiyo wachawi wakichukua kapembe akasema huu ni mguu au ni kichwa cha mtu, tunaupanga magonjwa, kichwa kipige kila ikifika saa 12 kichwa ndio yule ambaye kichwa kikipiga anasubiri muda ukisha, anasema hapo tayari imetulia. Na hata hiyo ukienda kwenye hospitalini utakuta kuna nakwambia hii inasababishwa, inasababishwa. Ni sawa, sisi hatukatai, ila neno la Mungu linasemaje? Kwa kupigwa kwake Yesu hakuna magonjwa kwangu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Unapigwa malazi au watu wanatawanywa kwa pembe. Sema kila pembe iliyoinuliwa Juu ya kanisa kutawanya watu. Teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Wengine wanatengeneza antena, anaweka antena ya kichawi, kumbe ameweka mka pembe ndo kanakuwa kanaandika. Sema nashinda. Ni rada. Nakuta mtu juu ya bati ameweka vitu. Unajiuliza kuna nini? Ni rada hizo. Sema teketea. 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 Sema teketea katika jina la Yesu. Sema nateketeza katika jina la Yesu. Ushindi. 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 Ehe. Soma Zakaria sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21. Muda unakimbia, nataka tupige. Kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21.
Zakaria sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20.
21.
Hadi 21 nasema, nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Amen.
Amen. Hebu rudia tena mstari wa 18.
Mstari wa 18 inasema, nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne.
Mstari wa 19.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Amen. Unaona, anaona, ametazama, ameona pembe ngapi? 4. Lakini akajiuliza hizi zina maana gani? Akabidi amuulize, akamwambia, Bwana, hizi pembe nne ambazo unaziona kazi yake ni kutawanya watu, na ndio zimewatawanya Yuda, Israeli na Yerusalemu. Wametawanyika si kwa sababu ya lile jambo linaloonekana katika ulimwengu wa mwili kwamba labda ni njaa au ni upepo. Hapana, kilichowafukuza ni pembe hizi. Sema nashinda. Ndio wale watu ambao wanaanzisha eneo wanasema, jamani, hapa tupachangamshe, tuweke biashara, watu watakuja. Baada ya muda kila mmoja anaondoka yeye peke yake. Nini? Kuna pembe imesimikwa pale inafukuza, kila mmoja anaondoka. Sema nashinda. Kipindi cha Magufuli kuna masoko mengi yalianzishwa, hata huko yalianzishwa. Amen. Wote wakahamia huko kukimbia, kama hata eneo kwa kugombania. Baada ya muda kila mmoja alikuwa anaacha kitu, anarudi barabarani mwenyewe, anarudi barabarani. Wewe unaweza ukadhania ni kawaida, kwani watu walikuwa hawafuati? Anasema kuna biashara iko kule, kuna nini katikati? Ukiangalia kwa jicho la kawaida wewe utaona ni sababu ni kweli, lakini rohoni kuna pembe zimefanyaje? Maanake ziliangamiza mitaji ya watu, kwa sababu watu walinunua ambao wakatengeneza vibanda. Mwisho wa siku ambaye alibahatika vilikuwa kuni, yule ambaye hakubahatika mtu alisema mimi niko hapa. Pembe zinatawanya nini? Zinatawanya watu. Sema nashinda. Unashangaa watu walikuwa wanakukimbilia kwenye biashara yako, unasema kwa mwendo huu Bwana ametenda, lakini ghafla kila mmoja anaanza kurudi. Na wakirudi nyuma, mmoja anarudi na maneno yake. Anajidai siku hizi. Ana nani? Anasema ni pembe hizo ndio zimesinikwa kwenye eneo, zimeanza kurudisha nini?
Watu. Kwa hiyo pembe inatawanya watu, inatawanya ndoa, inatawanya biashara, inatawanya kila kitu. Lazima uiangamize. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Mtu mmoja akaniambia, baba, naomba nikuulize kitu. Ehe. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Yaani mke wangu tulivyokuwa tunapendana, ehe. Akaniambia, yaani wewe nimekupata kwa gharama, nimekutolea sadaka ndo ukapatikana. Lakini sasa hivi najiuliza, ndiye aliyenitolea sadaka au? Kamwambia, uliza katikati kuna nini? Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu.
Pembe inasema tuone kama watakaa. Sema nashinda. Umesikia nyinyi mabinti sasa? Bwana nipe kufanana naye, hayupo. Wa kufanana naye hayupo. Ila yupo wa kumrekebisha na yeye akurekebishe. Sasa wanawatoleaga sadaka ili akija akamatwe na sadaka.
Amen.
Wewe unakomaa kila siku unafunga tatu kafu, nipe wa kufanana naye. Mungu akiangalia anasema, wa kufanana naye sina mimi, ila nina yule msaidizi. Maana yake kuna ambapo anapunguka, anapwaya, amsaidie. Sasa naomba kufanana, labda nianze kiwanda upya. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu
Wakati mwingine unajichelewesha wewe kwa sababu ya maombi yako. Unatafuta kufanana, Mungu hajawahi kumuumba. Anatafuta mtu ambaye atakuwa msaidizi pale ambapo umepwaya. Baada ya muda mawimbi yakiisha ndo mnaanza kufanana. Hata vyevye. Kama alikuwa ni mchoyo na wewe unaanza uchoyo kama yeye. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Sema nashinda. Ushindi. Sema kila pembe iliyoinuliwa juu ya maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea. Anasema watu wote wamekimbia, Wamekimbia ndoa zao, wamekimbia biashara zao, wamekimbia kuna ila kila mmoja angemuuliza, vipi mbona umehama? Angekwambia jamani, pale kuna ukame, yamenishinda. Kama unataka na wewe nenda ukaolewe wewe mumuone. Kumbe kuna nini? Kuna pembe. Ehe, endelea.
Sura ya pili mstari 21. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake.
Amen. Unaona, anauliza nao ambao nawaona wamekuja kufanya nini? Anasema wamekuja kufanyaje ili waweze kuzifukuza. Wakifukuza ndo hao watu wanaweza wakarudi wakasimama. Anasema hakuna aliyeinua nini? Kichwa. Wote wako hivi. Sema nashinda. Ushindi. Anasema hakuna aliyeinua nini? Hebu rudia upasoma hapo jamaa. Sije mkasema ni maneno yangu.
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake.
Ndio. Ishi hapo hapo. Hakuna aliyeinua? Wote wako? Sema nashinda. Kipewa kofia unasema eh. Kipewa nani unasema eh. Hakuna aliyeinua? Pembe imefanyaje? Ndio maana kwenye familia ukiona watu wote wako hivi, Si kwamba wote Mungu alifanya hivyo, hapana. Kuna nini? Jamani, hata wakuchechemea hayumo. Shida ni nini? Sema kila pembe kwenye familia yetu, pembe ya umaskini na balaa, teketea kwa jina la Yesu. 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 Sema kila pembe iliyoinuliwa juu ya maisha yangu, teketea, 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 teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Unashangaa kwenye familia mpo watu wangapi? Lakini design yao angalau ndo wanaishi, ila design hii wengine wote wanakufanyaje? Wakuchechemea. Pembe imefunika. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema kila pembe iliyotawanya watu wa hatima yangu, teketea kwa jina la Yesu. Hewe pembe uliyetawanya ndoa yangu, teketea kwa jina la Yesu. Sema kila pembe iliyotawanya mke wangu, bado ninaye. Sema nashinda. Ushindi. Kama una unasema uliyemtawanya, kila mmoja ana wa kwake, ila lazima pembe iachie. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema ewe pembe uliyefukuza nimpendaye, teketea kwa jina la Yesu. Ushindi. Wengine anaweza kawa naye, lakini kila mmoja anauliza ulilala wapi? Inakuhusu. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Hizi nyumba zina mambo mengi, acha. Hey. Kiona asubuhi kitenge, kila shati ya kitenge inafanana na mama wa taifa tunaenda. Bwana asifiwe, unasema unapendana, hujui. Sema nashinda. Sema kila pembe ya kutuvuruga, teketea. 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 Teketea katika jina la Yesu. Mtu mmoja ananiambia, yani zilikuwa zinapigwa kweli kweli. Tuliposhikia odi odi odi. Karibu karani karibu. Sema nashinda. Alipoaga zikaanza hivi, wewe mimi kweli unaona zimeanza tena. Sema nashinda. Nini? Pembe inawatawanya na wavuruga. Sema kila pembe juu ya ndoa yangu, juu ya elimu, juu ya biashara, juu ya huduma, teketea kwa jina Yesu. Teketea kwa jina Yesu. Teketea kwa jina Yesu. Teketea kwa jina Yesu. Teketea katika jina la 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 Yesu. Nataka tuje tuanze kuomba. Sasa iko hivi. Ingawa tunaishi katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi
Ya mwili.
ila nguvu yetu na silaha zetu zina uwezo katika jina la Yesu. Sema nashinda.
Ninashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Sasa kwa sababu vita ilibadilika ikawa kwenye ulimwengu wa roho, Yesu ndo anaipiga yeye mwenyewe, Bwana wa vita. Amen.
Amina.
Na wao hawawezi kukufuata hivi mwili, na wao wanapigana kwenye vita katika ulimwengu Kwa hiyo ukiwa unapigana na wao wanapigana, ila sisi ni washindi.
wa roho. Amina.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu
Sisi tunaposema kwa damu ya Yesu, na wao huwa wanaachilia damu ya nini? Ya wanyama, ya ndege. Akisema mbona imeshindikana, anachukua, anamchinja mtu. Anamchinja. Na ndio maana huwa anasema ukiona kwenye familia ametokea mchawi, usiseme kwamba niko salama. Unaweza ukatafunwa muda wowote. Ushindi?
Bwana Yesu anabariki.
Kwa sababu usiseme jamani mimi ananipenda, tena anayependwaga ndio shetani anayempenda. Kwani si mnakumbuka kwenye vita ile ambayo Walikuwa wanapigana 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 wanapigana. Mfalme alipoona imeshindikana akasema, nifanyeje? Akasema sina mtoto wangu ambaye inabidi nikitoka achukue kiti. Akamtoa. Sema nashinda. Habari za Yefta, yule mtoto aliyekuwa anampenda ametoka kwenye vita, alimwambia Mungu atakaye ni laki. Katoto ni kamoja tu kakaja. Ba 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 ba, unaenda kufa. Sema na shida. Ushindi. Kwa hiyo anayependwaga ndio shetani anayemhitaji. Huwa ni Wafalme wangapi? Wafalme wa Pili. Hebu soma Wafalme wa Pili uone ile Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 3 uone huo mstari. Wafalme wa Pili sura ya ngapi? Ya 3. Uone mstari wa ngapi? Sawa. Mstari wa 26 na 27 ndio. Hebu soma hapo.
Sura ya 3.
Mstari wa 26 na 23 uone.
Neno la Mungu linasema, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Ndio.
Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Amen. Ushindi. Unaona, anasema naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye na watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu. Hawakudiriki, maana yake wanakimbia kwamba jamani, hapa tumevamiwa, tumeshindikana, sasa tufanyeje? Akachukua watu 700 wenye panga, mikuki, akasema sasa letu ni moja, tunaonekana kama tunapigana, lakini tunatafuta njia ya kufanyaje, ya kutoroka. Lakini ilishindikana. Alipoona imeshindikana, akawaza nifanyeje? Hana mtoto ambaye inabidi alisi kiti cha ufalme. Sina maana yake alikuwa anampenda. Akasema dawa ni moja. Vita ya upanga imeshindikana, na tafuta ya shetani. Anasemaje ile 27?
27. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake,
Sema mzaliwa wa kwanza huwa anabeba baraka zote, lakini wakati mwingine anaweza akatafunwa.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi
Kwa hiyo alipoona imeshindikana, akamchukua yule mtoto wa kwanza ambaye ameshamwandaa kumweka kwenye kiti cha urais akitoka, akampeleka kwenye ukuta ambao unawatenganisha na Waisraeli, akamchinja, akamteketeza kwa moto, akawapa mashetani ile damu ya kanywa. Mashetani alipokunywa ile sadaka ya mtoto akasema, umetupenda. Mashetani alipofanya alienda kwa Waisraeli wanaopigana. Shetani inaingia kwa Waisraeli, kila mmoja anapo, twende bwana, twende, twende, twende. Sio kwamba tusonge mbele. Siendelee mbele. Unaona, anasema wakarudi katika nchi yao wenye, sio kwamba wamefukuzwa na upanga, ila mashetani yalifanyaje? Yakawaingia. Kwa hiyo kwenye vita huwa ina nani nyingi sana, usipojua. Ndio maana mnaweza mkawa mmenuia moja, unashangaa nainuka mtu mmoja, wote mnasema basi tuache, kama nivyo tuache, tuache. Angalia isije ikawa ni sadaka imetolewa. Ushindi, ushindi. Siyafanyi basi, kama nivyo sifanyi. Angalia ndio ambacho kilikuja kufanyika kwa wana wa Israeli. Yaani Mungu ameshawapa jeshi lote kwamba wote nimewatia katika mikono. Lakini kitendo cha yule jamaa wa Moabu kutoa nini? Kafara ya mtoto wake, mashetani yakaja baada ya kunywa damu, yakaingia wale wana Israeli wote. Kila mmoja alikuwa na, baada ya kusonga mbele anakimbia kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani.
Shetani inamwekea mawazo kwamba ah. Kwa hiyo kwenye vita tunapoenda kupigana na pembe, unaweza ukaijiwa na wazo kwamba achana naye haya bwana, achana naye haya. Ni shetani. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Sema wa kwangu atafunwa katika jina la Yesu. Sema nakataa mauti juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, hakuna kifo wala hakuna kafara katika jina la Yesu. Sema sasa hivi kila pembe iliyoinuliwa juu ya maisha yangu ikatawanya watu wa hatima yangu, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa hivi navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka.